Suala la amani na usalama, na tukiwa tumekongamana hapa, ni suala ambalo limetajwa kutoka kila kaunti kwamba bado vikundi vya ambavyo vinaleta hatari kwa usalama vimeendelea kujitokeza. Kumetajwa the Panga Boys ambayo imeonekana katika eneo la Kwale na vikundi vingine hata katika eneo la Tana River. Na kwa hivyo tunasema kwamba taasisi husika na vile kamati za usalama katika kila kaunti na katika mkoa huu waweze kuhakikisha kwamba suala hili la usalama linashughulikiwa ili kwamba wananchi waweze kuishi kwa amani.
Kama kuna mtu ako na sera yake, ako na ajenda yake, aje kwa wananchi awaambie bila kutumia goons. The best way is not to use goons, na goons haswa wataadhirisha maisha ya wananchi, haswa hawata hata wapatia wale wanasiasa ile mileage ambayo wanatarajia.
Ni ombi langu kwa wanasiasa ya kwamba wakati wowote wanapopata jukwaa la kuongea, waongee mambo ya kuunganisha watu, si ya kugawanya watu. Lakini pia hasa katika nyumba za ibada tuweze kuepuka kuongea maneno yatakayogawanya watu kwa misingi ya kikabila au misingi ya iwayo yote ile. Kutofautiana kisiasa si jambo baya, lakini kuweza kuongea mambo yatakayosababisha hisia za watu kuchemka kisha baadaye wao wakaketi na kuweza kujivinjari si jambo la maana.